La mpira wa miguu Afrika.
Makabidhiano hayo yamefanyika katika afisi za ZFA Amani, ambapo mwenyekiti wa kamati ya muda ya ZFA Hussein Ali Ahmada alikabidhi mipira 20 kwa timu za JKU na Mafunzo. Akizungumza katika hafla hiyo, amesema mipira hiyo 10 kwa kila timu imetolewa na Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF kwa ajili ya maandalizi ya vilabu hivyo.
Naomba kwamba ule ushirikiano uliokuwepo tuendelee kuwa nao ili kufanikisha shughuli zetu ziweze kwenda kwa vizuri kabisa. Tumepata mipira hii kama ambavyo tunafahamu, ni utaratibu ambao unatumika kila mwaka CAF kutuma hii mipira kwa ajili ya timu zetu zile zinazowakilisha, na ni wajibu wetu sisi kama ZFA kuwakabidhi hizi timu, lakini vile vile ni wajibu wetu vile vile kuona kwamba inatumika katika yale mashindano ambapo tarehe 13 na tarehe 14 timu zetu hizi mbili zitacheza katika kiwanja cha Amani.
Katika michuano hiyo, timu ya Mafunzo itachuana na AS Vita FC ya Congo katika kombe la klabu bingwa Afrika na JKU itacheza na Gaborone United nchini Gabon katika kombe la shirikisho. Akipokea vifaa hivyo, wawakilishi wa timu hizo wamewaomba wahisani kujitokeza kwa hali na mali katika kusaidia timu hizo ili kupata ushindi na kusonga mbele.
Kutokana na haya tuliokuwa tumekutana hapa leo kwa kuja kukabidhiwa vifaa hivi hapa, imekuwa chachu ya kutufanya sisi tuwe na ari zaidi ya kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu ambayo inafuata hapo mbele Februari 13 na 14 katika uwanja wa Amani.
Kwa hivyo pia natoa wito kwa makampuni, wafanyabiashara, mwenye uwezo yoyote ambaye ana nia nzuri na nchi aweze kutusaidia sisi. Tukipata maji, tukipata vyakula, tukipata chochote, ndio tutapata kujiendeleza na tutapata kuwaweka vizuri wachezaji wetu. Kwa hayo.
Kwa habari za michezo na burudani, Hafsa Zuberi wa ZBC.